Raila is not there. Mimi nataka kusema hivi, ODM is there to live. ODM sio chama kama ya Wiper, sio chama kama ya sijui Roots Party. ODM ni chama yenye iko na mzizi Kenya hii, na is the largest party in East and Central Africa. Huwezi pata opposition leader, opposition party ile iko maarufu in 10 consecutive years kama bado iko strong mpaka saa hii. Mimi ninasema hivi, Wakenya msiwe na wasiwasi, baba hajaenda. Baba Raila Amolo Odinga venye ninamjua Raila Amolo Odinga bado ako hai, kama bado ako hai na bado anafanya shughuli zake. Mimi ninawaambia Raila Amolo Odinga hata achana siasa ya Kenya. Raila Amolo Odinga kuitwa huko AU haimaanishi sasa Wakenya wameisha. Raila Amolo Odinga kuitwa kufanya kazi ya AU haimaanishi hawezi simama kiti ya urais. Raila Amolo Odinga, ukikumbuka 202 2022 Raila Amolo Odinga aliteuliwa kwa post ingine ya Afrika, lakini Wakenya walisema wenyewe ati Raila Amolo Odinga ataachana na siasa ya Kenya. Lakini ni nini ilifanyika 2022? Raila Amolo Odinga akarudi tena kwa debe. Hii ni mbinu tu ya kusema ya kwamba mambo ya Raila Amolo Odinga imeisha hii Kenya hii. Lakini mimi venye najua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atarudi kama ako strong. Juu atakuwa ameshika heads of state ya Africa, atakuwa ameshika vyombo vyote vya usalama ya Afrika, na akikuja Kenya kuvie for president atapata bila wasiwasi. Mimi ninamwaminia Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu ya kwamba Raila Amolo Odinga sio mtu wa kuonyesha makucha yake. Akiamua kufanya mambo zake, atafanya mambo zake na atakushtua hata bila kujua alikuwa na nia gani. Mimi nataka kuambia Wakenya, Wakenya wenzangu, tusikufe roho. Hii safari tulianza pamoja na Canaan lazima tuende na Canaan ili tufike, hatufai kufa roho. Tunahitaji kukuwa wanajeshi wa Baba, tunahitaji kufanya kila ambacho Baba anasema. Ndio maana unaona tumesimama gangari kuhakikisha ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga come 2027 atakuwa kwenye ballot venye alikuwa amesema. Mambo ingine, mbona William Samoei Ruto ana insist mambo ya hii housing levy? Mimi nataka kuambia William Ruto, Bwana Ruto, ujue ya kwamba koti iliamua ya kwamba housing levy ni kinyume na sheria. Uko na nia gani ukiinsist kitu yenye koti imeshaamua? Wewe uliamua kulinda sheria, ulibeba beba Biblia ukasema ya kwamba utatumikia Wakenya, utahakikisha ya kwamba sheria ya hii nchi italindwa vilivyo. Kwa hivyo uamuzi wa koti leo hii ikisema ya kwamba housing levy is illegal, mbona wewe mwenyewe una insist? Unataka Wakenya wenyewe wafuate sheria kivipi kama wewe mwenyewe ndio unavunja hiyo sheria? Unataka Wakenya wenyewe wafuate mambo ya koti kivipi kama wewe mwenyewe waheshimu mambo ya watu wa koti? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Wakenya, hii William Samoei Ruto naona ametuzoea sana. Mambo mingi amefanya kinyume na koti. Amepeleka polisi wetu huko Haiti kinyume na koti. Ana abduct watu ovyo ovyo kinyume na mahitaji ya sheria. Anafanya kila ile anataka kwa sababu anafikiria ya kwamba akiwa na vyombo vya usalama hakuna mahali popote anaweza pelekwa. Mimi nataka kuambia Wakenya tusimame imara na hii Kenya yetu. Tukiwachilia William Samoei Ruto avuruge hii nchi, sisi wa Kenya hatutakuwa na amani hapo mbele. Generation yetu, wale wenye watakuja baadaye hawatapata Kenya ile inahitajika, kwa sababu sisi tulinyamaza. Kwa hivyo tusinyamaze wa Kenya. Mambo ingine ni kuhusu mbona viongozi wengine wa Kenya Kwanza hawaonekani kwa mambo ya nini, mambo ya public. Hao watu wamesha feel danger, wameona ya kwamba muungano wao wamefail katika Na wengi wao hawataki kujihusisha na yeye. Sasa hivi William Samoei Ruto akienda wapi, anatembea sijui na wabunge wawili watatu, Wakenya wanapiga nduru. Juzi alikuwa Nyeri, Wakenya walipiga nduru. Alikuwa Meru, Wakenya walipiga nduru. Sasa niambie, mtu kama huyo utatamani kutembea na yeye kama nani? Na wewe mwenyewe ukienda na yeye mahali, he is like a public shame. William Samoei Ruto saa hii ni kama public shame. Wakenya wamuhitaji, Wakenya wamuhitaki, wamechoka na yeye kwa sababu ya ushuru ya kila wakati, kwa sababu anafikiria Wakenya ni watu wenye wanafaa kukuwa wakinyanyaswa. Juzi Wakenya wetu wale wenye wanaishi ng'ambo, hata sio juzi, saa hii ni kitu yenye inaendelea kwa airport, wanakatwa ushuru, kila kitu wanafanya wanakata ushuru. Saa hii hatuwezi enda ng'ambo kwa sababu tukirudi mali yetu itanadiwa katika airport. Mimi ninataka kuambia William Ruto, kama hutaki kusikiza maoni ya Wakenya, kama huwezi sikiza kilio cha Wakenya, mimi nataka kuhakikishia ya kwamba hata hizi miaka 3 yenye imebaki hautamaliza in peace. Tutakuvuruga, tutakuvuruga na tutahakikisha ya kwamba hautafaulu katika hiyo election ya 2027. Asanteni sana Wakenya. Ingine kwa nikimalizia, jina yangu ni Garang de la Rupa la Rudhi.